Allah mtukufu anaapa, tallahi, anaapa Mwenyezi Mungu kuiapia dhati yake, laqad arsalna, kwa hakika tuliwapeleka, ila umamin min qablika, tuliwapelekea nyumati zilizotangulia kabla yako Muhammad. Tuliwapelekea mitume watu wa Nuhu, tuliwapelekea mtume watu wa Hudi, tuliwapelekea mtume watu wa Musa, na mitume mbalimbali walipelekwa kwa nyakati mbalimbali. Fazayyana lahumu shaitanu a'malahum, baada ya kufata miongozo ya mitume waliopelekwa kwao, sheitani akakaa kati yale mabaya na maaswi akawapambia watu, wakayaona ndiyo muhimu na ndiyo mazuri. Kwa hivyo wakaacha miongozo ya Allah, wakafuata kampeni za sheitani. Maana yake nini? Maana yake Allah anasema kama unavyoona katika huu ummati wako tumekupeleka wewe, lakini walio wengi wanaacha mafunzo tuliyokupeleka nayo, bali wao wanaongozwa na matamanio ya nafsi zao na miongozo ya sheitani. Tayib, Allah anasema tallahi, anaapa, laqad arsalna, kwa hakika tuliwapeleka, ila umamin, katika nyumati, min qablika, zilizotangulia kabla yako, tuliwapeleka mitume, tuliwapeleka mitume. Fazayyana lahumu shaitanu a'malahum, yale maaswi sheitani akawapambia, wakayaona ndiyo ya kuyashika, wakawa wanaishi nayo badala ya kuyaishi yale waliokwenda nayo mitume. Ay wallahi laqad ba'athna qablaka ya Muhammad rusulan, tuliwapeleka mitume ila aqwamihim fahassana shaitanu a'malahumul qabiha, sheitani akayafanya mazuri yale matendo yao mabaya, hata kadhabu rusula, mpaka wakawakadhibisha mitume. Waraddu alaihim ma jauhum bihi min albayinati, wakawaachia wenyewe yale waliokuja nayo ambao ni ubainifu kutoka kwa Allah. Hapa Mwenyezi Mungu anazungumza na mimi na wewe, tuelewe Nabii Muhammad ameletwa na ubainifu, tuelewe Nabii Muhammad ameletwa na sheria, tuelewe Nabii Muhammad ameletwa na haki. Nje ya aliyokuja nayo Nabii Muhammad ni batil. Kama ni hukumu, hukumu hiyo ni batil. Kama uongozi, uongozi huo ni batil. Kama ni mamlaka, mamlaka hayo ni batil. Kama ni uchumi, uchumi huo ni batil. Ikiwa yote yatafanyika nje ya maelekezo aliyokuja nayo Nabii Muhammad alayhi salatu wassalam, ni batil. Vyovyote itakavyokuwa, sisi kiongozi wetu, sisi muongozaji wetu, sisi wa kutuvusha katika dunia hii mpaka kukutana na Mola wetu kuwa salama, hakuna mwingine isipokuwa ni Nabii Muhammad. Atakayepanda katika jahazi ya Nabii Muhammad, huyo atakuwa yuko salama. Lakini atakayeamua mimi nitakuja na usafiri wangu nao, hutafika popote zaidi ya kufikia katika Jahannam. Tayib, fahumu waliyuhumul yauma. Allah anasema huyu Ibilisi aliyowapambia hayo aliyowapambia, leo ndiyo rafiki yao, leo ndiyo mpenzi wao, leo ndiyo wako nyuma yake. Fahuwa waliyuhumul yaum, ay fashaitanu Nasiruhumul yawma fi dunya, lakini Allah anasema wa bi'san nasir walahum adhabun alimun. Na kuiacha haki waliokuja nayo mitume, waelewe watu hao wamethibitikiwa na adhabu yenye kuumiza. Aya nyingi zimekuja zinalozungumzia aya kama hii. Kwa mfano katika Al-Baqara, Subhana anasema zuyina lilladhina kafaru, makafiri wamepambiwa alhayatu dunya, wamepambiwa huu uhai wa ulimwengu, kama kwamba wanaona hakuna maisha mengine, na usipostarehe hapa hutostarehe tena, usipoenjoy hapa hutoenjoy tena. Na aliyefanya hivyo nani? Ni Ibilisi lain. Na kwa bahati mbaya imefika mahala mpaka Waislamu na wao wamewafata wasiokuwa Waislamu, wakauona ulimwengu na dunia kama ndiyo mahala pa kuenjoy na kustarehe. Anafika Muislamu kusema nisipostarehe hapa nikastarehe wapi tena? Maana yake haamini safari tunayoelekea hatujafika. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu akasema zuyina lilladhina kafaru. Sasa hawa waumini wanaingiaje? Mtume anasema la tattabi'unna sunana man kana qablakum, nyinyi Waislamu mutafuata njia za wale waliotangulia kabla yenu, mtakanyaga walimokanyaga, shibran bishibrin, mtakanyaga mule mule walioyafanya Mayahudi ndiyo yanayofanyika leo na Manaswara. Wanawazuoni wa Kiyahudi wamefika kubadilisha aya ima tafsiri au kuondosha kipande, wakaweka wanachotaka kwa ajili ya maslahi yao. Na leo usishangae kuwaona wanawazuoni wakatafsiri tafsiri sio iliyokuja kutoka kwa Bwana Mtume, kwa madhumuni tu atamfurahisha nani aliyo katika nafasi gani. La tattabi'unna alyahuda wan-nasara au la tattabi'una sunana man qablakum shibran bishibri, mtakanyaga humo humo. Na hayo ndiyo tulionayo katika dunia leo. Kwa kukamilisha darasa letu, Allah mtukufu subhanahu wa ta'ala anaelezea suala la kupelekwa mitume. Halikuanza kwa Nabii Muhammad. Ma kunta bid'an minar rusuli, wewe sio mtume wa mwanzo. Ndiyo anasema tallahi, Allah anaapa kuiapia dhati yake, anasema laqad arsalna, wallahi, kwa hakika sisi tuliwapeleka ila umamin min qablika, katika nyumati zilizotangulia kabla ya ummati wako, tuliwapeleka mitume kwa ajili ya jukumu kama jukumu lako, tukawapa na vitabu iwe ndiyo dira ya da'wa zao, tuliwatuma. Fazayyana lahumu shaitanu, kilichotokea sheitani alikaa kati akawapambia sheitani a'malahum, yale matendo yao mabovu wakayaona ndiyo matendo mazuri. Zinaa wakaiona nzuri, wakaijengea mpaka mahoteli. Liwatwi wakaiona nzuri, wakatangaza ziwepo ndoa za jinsia moja, wakafanya walioyafanya ambayo Allah subhanahu wa ta'ala ameyaharamisha. Lakini Ibilisi akakaa kati akawafanya watu wayaone mazuri yale machafu ambayo walikuwa wanayafanya. Allah anasema fahuwa waliyuhumul yauma, hapa duniani leo Ibilisi ndiyo rafiki yao, Ibilisi ndiyo mpenzi wao, Ibilisi ndiyo msaidizi na msimamizi wa mambo yao. Lakini wala hum adhabun alim, Ibilisi na wafuasi wake wamethibitikiwa na adhabu yenye kuumiza, adhabu inayouma. Kwa nini waadhibiwe? Wataadhibiwa kwa sababu ya kuacha maelekezo aliyokuja nayo Nabii Muhammad, kwa sababu ya kuacha maelekezo kwa nyumati zilizotangulia, mafunzo waliokuja nayo mitume wao. Ndio tukasema Al-Baqara, Mwenyezi Mungu anasema zuyina lilladhina kafaru alhayatu dunya, tena wayaskharuna, wanawafanyia shere kejeli, minalladhina amanu, wale walioamini wanafanyiwa kejeli. Tena mtu anaweza akadiriki, kama unataka utajiri kwa misingi ya dini utakufa maskini. Uwa kwanza, dhulumu kwanza, nyang'anya kwanza, alafu utatubia. Watu wanasema hivyo eh? Uwa kwanza, nyang'anya kwanza, alafu utatubu tu, hakuna tatizo. Maana ile toba kama anakwenda kumuomba mjomba wake, si mpaka akubali huyo unaomuomba toba kwa dhulma ya makusudi. Tai wayaskharuna, wanawafanyia shere, minalladhina amanu. Lakini Allah anatangaza kuwapa moyo waumini, anasema walladhina taqau fawqahum yawmal qiyama, wale wenye kuishi na hofu ya Allah katika dunia, siku ya kiyama nafasi zao zitaonekana, watakuwa juu kabisa katika iliyin, katika pepo za Firdausi, na wale makafiri watakuwa katika sijin, katika jela miongoni mwa jela za Jahannam. Aya yetu ya mwisho kwa leo, Allah anasema wama anzalna alaika alkitaba, na sisi hatukuteremsha kukuteremshia Muhammad kitabu cha Qur'ani ila isipokuwa tumekiteremsha litubayina lahum, tumekiteremsha kwa madhumuni uwabainishie wanadamu yepi yatakayowapa kheri katika dunia, yepi yatakayowaondoa unyonge katika dunia, yepi yatakayowapa kheri katika barzakhi, yepi yatakayowapa kheri watakapokutana na Mola wao. Hii Qur'ani imekuja ibainishwe, wanawazuoni wetu waibainishe Qur'ani, watusomeshe. Sio Qur'ani iogopwe kutafsiriwa kwa sababu yuko fulani. Mungu anamwambia mtume wake, wako akina Abu Jahali wakati huo, wako na akina Al-Walid ibn Mughira wakati huo, wako akina Abdullah ibn Ubay ibn Saluli wakati huo, wakorofi. Lakini Mungu anamwambia mtume wake, wama anzalna alaika alkitaba, hatukuteremshia hichi kitabu cha Qur'ani ubakie nacho ndani. Tumekiteremsha litubayina lahum, ili uwawekee wazi na kuwabainishia wao alladhi ikhtalafu fihi, katika yale ambayo watu wamekuwa wakikhitalifiana. Qur'ani ifanye kazi. Kazi ya pili ya Qur'ani, wahudan, mwenye kuishika Qur'ani, Qur'ani ni muongozo, kwa maana hadiyan, masdari kwa maana ya ismu fa'il, hudan ay hadiyan. Qur'ani inawashika mkono wale wenye kuifata Qur'ani, kuwapeleka katika radhi za Mwenyezi Mungu. Wa rahmatan, na mwenye kuishi na Qur'ani atapata rehma za Allah katika dunia, wakati wa kuvuliwa roho, akilazwa katika mwanandani, akifufuliwa akakutana na Mola wake, Qur'ani itakuja imuombee mtu aliyoshikamana na Qur'ani. Lakini liqaumi yu'minuna, faida hii ya Qur'ani ni kwa watu maalum, ni wale tu wanaoiamini na kuifanyia kazi, wanaoishi na Qur'ani.